Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa nafasi ya kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kulitendea mema taifa lake. Mara kadhaa nimezungumza na leo tena nitasema na nitarudia kusema kila siku, we have the most intelligent, most smart president in Africa. Kwa hiyo nimesimama hapa Mheshimiwa Spika kukushukuru wewe pia kwa namna unavyoliongoza bunge letu tukufu. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa namna tunavyofanya kazi yetu kwa uadilifu wa hali ya juu. Ni kweli Mheshimiwa Spika, tunaisimamia serikali yetu vizuri sana. Mnakumbuka tulifanya kazi nzuri sana kwenye mkataba wa DP World. Tumefanya vizuri sana kwenye mkataba huu pia, tumefanya kazi nzuri, tuendelee kuitumikia vizuri taifa letu. Mheshimiwa Spika, mwaka mmoja uliopita nilimtembelea mtu mmoja amekaa hapa nyuma ofisini kwake. Na hii ilikuja baada ya kuuguliwa na mamangu. Nikampeleka hospitali moja pale Dar es Salaam, sitaki kuitaja jina, akapimwa kipimo kinaitwa MRI. Baadaye tukapewa referral ya kwenda Muhimbili. Tulipofika Muhimbili akapimwa kipimo kile kile tena kwa sababu hawakuweza kupata majibu ya hospitali niliyotoka. Kwa hiyo ikawa mara mbili. Mheshimiwa Spika, hiyo inaitwa duplication of care. Kwa sababu hiyo NHIF ikalazimika kulipa mara mbili kwenye kipimo hicho hicho kimoja. Nilipotoka hapo Mheshimiwa Spika, nilimfuata huyo mtu ofisini kwake. Yuko hapa nyuma ananisikiliza. Nikapata muda kujadiliana naye ofisini kwake. Nikamwambia ninauona mfuko wa bima ya afya unakwenda kufa kwa sababu ya matibabu kufanyika mara mbili mbili. Tuzungumza pale, akanipa document moja, nikaenda kuisoma ile document. Ilikuwa ni actuarial study ilifanyika na ILO, ikiwa inatabiri kwamba bima ya afya ingeendelea hivyo 2026 ingekufa. Sikuwa tayari ife, nikaanza safari ya kutaka kuokoa mfuko. Mara kadhaa nimekutana na Mheshimiwa Waziri, nikamwambia iko sababu ya kufanya kile tunachoweza kuokoa mfuko huu, unasaidia Watanzania maskini. Mheshimiwa Waziri ni shahidi. Sasa katika hilo Mheshimiwa Spika, naunga mkono kabisa sheria hii ipite kabisa, 100%. Sina cha kusema, marekebisho yamefanyika, nimeridhika kwa niaba ya wananchi wa Buchosa sheria hii ipite, lakini na mambo matatu ya kutoa angalizo. La kwanza, mifumo. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mifumo haisomani. Mifumo haisomani. Hospitali moja hadi nyingine unarudia vipimo. Muhimbili pale pale, Mheshimiwa Spika, ndani ya Muhimbili kuna MNH na kuna Moi. Ukitoka MNH kwenda Moi, mfumo hausomani. Hii inasababisha NHIF ingie hasara kubwa sana kwa kuwa na matibabu mara mbili mbili. Ikiendelea hivi, hata tukibadilisha sheria itakuja kufa. Kwa hiyo naomba mimi Mheshimiwa Spika, mfumo wa kuendesha NHIF uboreshwe, uwe ni mfumo unaosomana. Mheshimiwa Waziri shahidi, nilitafuta mpaka wawekezaji kutoka Marekani nikamletea ofisini kwake. Wakakaa kikao, wakajadiliana, wakakubaliana kwamba mfumo unaotumika unaitwa Electronic Medical Record, ambao kila hospitali ina mfumo wake. Ili tufanye vizuri tunahitaji mfumo unaitwa Electronic Health Record System, ambao unakusanya zile EMR zote pamoja, zinakuwa zinasomana. Mgonjwa akitoka Buchosa leo akifika hapa, majibu ni kuyaita tu yanakuja na mnayaona. Kwa kufanya hivyo tutaokoa fedha nyingi sana na mfuko wetu hautakuwa na hasara. Mheshimiwa Spika, hilo ni la kwanza. La pili ni fraud, wizi. Mheshimiwa Spika, wizi. Sina kumbukumbu vizuri kama kuna mfuko mwingine katika nchi hii unaibiwa kama NHIF. Sina kumbukumbu. Lakini ukweli ni kwamba kuna watu wamekuwa mabilionea kwenye taifa hili kwa sababu NHIF. Nyinyi ni mashahidi. Lazima tumepitisha sheria kifanyike kile kinachowezekana, Mheshimiwa Waziri na wanaonisikiliza huku nyuma, kudhibiti fraud. Mheshimiwa Spika, nikupe mfano mmoja hai. Huwezi kuamini, kadi ya bima ya afya siku hizi ni pesa. Mtu anaweza akaenda nayo mahali akamwambia mwenye hospitali, nipatie shilingi 30,000 hapo nikanunue chakula. Akampa 30,000. Akasign document akaondoka. Huku nyuma daktari anajaza anachotaka. Wanajua. Wiki iliyopita tumemkamata mtu Songea anafanya kitu namna hiyo hiyo. Therefore, hata kama tumepitisha sheria, lazima tu control fraud. Tofauti na hapo, Mheshimiwa Spika, Mfuko huu niwewe kusema ulikuwa ICU wakati fulani watu wakakasirika. Tofauti na hapo utarudi ICU tena. Sheria hii tuliyoileta inaotoa mfuko huu wa ICU unaileta HDU, wodi ya kawaida. Baadaye itakwenda wodi ya kawaida atapata discharge. Lakini kama hatuwezi control fraud, kwa vyovyote vile itakufa tena. La mwisho, Mheshimiwa Spika, nimesikiliza sana, nimesoma mswada huu. Nahitaji kuona tunawekeza sana kwenye preventive medicine. Tuzuie watu wetu wasiugue. Badala ya kusema wacha waugue tutawatibu, hatuna uwezo wa kuwatibu. Huko nyuma nilisema, narudia tena leo. Iko siku mtanielewa. Tufanye kile kinachowezekana kuzuia watu wetu wasiugue. Sisi tumejielekeza kwenye kutibu. Na hapa Mheshimiwa Spika tunasema bajeti yetu ya dawa imeongezeka kutoka bilioni 200 mpaka 700. Sio sifa. Sio sifa. Sifa iwe ni kupunguza watu wasiugue. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri kwako, na kuomba sana dadangu, wekeza kwenye kuzuia watu wasiugue. Kuna shida gani NHIF wakichukua sehemu ya fedha zao, 2%, 1%, wakaanzisha hata open gyms za bure, watu wakawa wanafanya mazoezi. Wawekeze kwenye elimu. Kinachotuua Mheshimiwa Spika leo ni lifestyle diseases, magonjwa ya mitindo ya maisha. Kisukari kimeongezeka nchi hii, watoto wa miaka 2 wanaugua kisukari. Ilikuwa sio jambo la kawaida zamani, lakini leo hii lifestyle diseases zinatumaliza. Nataka serikali yangu sikivu, serikali hii ni sikivu sana, iwekeze fedha ya kutosha kwenye kuzuia magonjwa yasitokee. Mheshimiwa Spika, watu wanakufa na magonjwa ambayo tungeweza kuyazuia yasitokee. Kama tukifanya kampeni kubwa kabisa nchi hii kama tulivyofanya kwenye sensa dhidi ya magonjwa haya, watu wataelewa na watu watakuwa salama. Mheshimiwa Spika, tunakuwa mimi zamani mtakumbuka wazee wenzangu mlioko hapa. Ilikuwa ukifungua redio unasikia kuleni chakula bora, mboga, samaki. Mnakumbuka hizo nyimbo? Redio zilikuwa zinatangaza kuhimiza watu wale chakula bora na pakulala pawe safi. Leo hii ukifungua redio unachokisikia nyama choma festival. Ukifungua tena upande mwingine watu wanahimizwa kunywa, kunywa, starehe, starehe bila mazoezi. Lazima sehemu ya fedha zinazopatikana Mheshimiwa Spika zipelekwe kwenye kuzuia magonjwa yasitokee. Mheshimiwa Spika, magonjwa ya Afrika ni biashara za viwanda vya madawa duniani. Wanataka tuendelee kuugua, tuendelee kununua madawa. Hatuwezi kukubali. Ndio maana tuna kiwanda chetu pale Kibaha cha kuzuia malaria, kile viuadudu. Cuba hawana malaria kwa sababu ya kiwanda hicho hicho. Lakini kimekuja nyumbani hapa kinatengeneza dawa, lakini dawa hizo hatuzinunui sisi wenyewe kuzuia watoto wasiugue malaria. Mheshimiwa Spika, inasikitisha. Mimi naunga mkono sheria ipite, lakini maangalizo haya ndio yasema yazingatiwe. Mheshimiwa Spika, nataka nipongeze kwa mara nyingine Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyoitumikia taifa lake. Na niwaombe waheshimiwa wabunge, tukitoka hapa twende kwenye majimbo yetu, alizungumza Dr. Mzava asubuhi, tukatangaze mema ya rais wetu, tukazungumzie huu mfuko wa huduma ya afya na mambo mengine. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kusema asante kunipa nafasi na naunga mkono hoja. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma atafuatiwa na Mheshimiwa Kirumbe Shaban Ng'enda. Mheshimiwa Jessica Msambatavangu ajiandae.